Sijawahi ona mama, na wewe tu ndio baba mwenye ulikuja kwa maisha yangu ukanionyesha upendo. Nataka kuongea nifunguke. Daddy, sijawahi ita mwingine daddy, ni wewe tu. You are the only step daddy. Are you aware that ukitoka nyumbani msichana wako mwenye ulizaa na mama yangu alikuwa arepiwe na mwanaume mwingine mwenye alikuwa na mamangu? Are you sure that and are you aware that saa hizi vile yuko ako Kiserian na amezaa ni mtoto wako anaitwa Joynes Sayanet Sindako. Joynes ni msichana wako, nimemprotect, amenifanya mpaka kichwa ikakuwa mbaya. Kama nadanganya, uulize kama hakuwa anasomea hapa Thika College. Uko wapi? Hata kama unilindi mimi, linda huyo mwenye hata mlizana mama. Mimi sinanga baba. It's okay.
Ile tutafanya nipatie location mahali yuko.
Uko Kitengela.
Sawa, wakati umetulia utaniandikia tu mahali alafu nitaenda kumtafuta mwenyewe. Anataka sahi msaada wetu sana kuliko wakati mwingine, maana kwa basi ako na mtoto anataka msaada. Najua kitu ikihappen imehappen, na nilikuwa na kufuatilia kidogo, nikaona kuna kitu niliona haikupendeza, ikaniuma hata mimi. Imagine saa hii nimekuwa msick karibu wiki mzima tangu nifuatilie story yako. Nilikupigia simu ikawa sijakupata kwa ile namba ulinipatia. I just need some times tuongee na wewe because kuna kitu niliona na haikunifurahisha. Maybe this is the time. So nakuomba tu tafute siku tukutane tuongee.
Sawa.
Yeah, I do care a lot.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bana.
Ushaingia online?
Yes.
Uko mtandaoni?
Mama alisema nisiende home mpaka kesho.
Picha by the way, fungue hiyo macho moja, mbona ifunguki? Tushangaza huku.
Macho zangu zote ziko on. Wacha niwaambie ukweli. Nitawaambia kuhusu Cindy, Janabi na demu mwingine.
Basi Acha nipime kilo.
Haraka sana.
Kuja huku sitaki kutokea kwa mavideo. Kuja kidogo.
Haiwezi.
Kuja
Hiyo ni nini?
Sitaki kutokea kwa
Hiyo ni kilo.
Kupima kg. Ni how much?
Saa hii tu.
Acha nikuje hata ni
Supporter ako hapa.
Ende neza.
Mjui supporter.
Ndidi oe. Kele tu.
Ndi na mrembo.
Supporter na wakingi behind the tent.
It's time to lose weight. Yeah, bana.
Supporter,
Time walk.
Niambie.
tuende WhatsApp alafu turudi.
Ai, 100.
Sawa.
Tuende WhatsApp alafu tukuje live, sawa?
Jachana.
Sawa basi.
Nice.
Acha niende basi.
Ando me kale mezi kila sio.
Sijawahi ona mama. Na wewe tu ndio baba mwenye ulikuja kwa maisha yangu ukanionyesha upendo. Nataka kuongea nifunguke. Dadi, sijawahi ita mwingine dadi, ni wewe tu. You are the only step daddy. Are you aware that ukitoka nyumbani msichana wako mwenye ulizaa na mama yangu alikuwa arepiwe na mwanaume mwingine mwenye alikuwa na mamangu? Are you sure that and are you aware that saizi vile yuko ako Kiserian na amezaa ni mtoto wako anaitwa Joynes Sayanet Sindako. Joynes ni msichana wako, nimemprotect, amenifanya mpaka kichwa ikakuwa mbaya. Kama nadanganya, uulize kama hakuwa anasomea hapa Thika College. Uko wapi? Hata kama unilindi mimi, linda huyo mwenye hata mlizana mama. Mimi sinanga baba. It's okay.
Vile tutafanya, nipatie location mahali yuko.
Uko Kitengela.
Sawa, wakati umetulia utaniandikia tu mahali, alafu nitaenda kumtafuta mwenyewe. Anataka sahii msaada wetu sana kuliko wakati mwingine, maana kwa basi ako na mtoto anataka msaada. Unajua kitu ikihappen imehappen, na nilikuwa na kufuatilia kidogo, nikaona kuna kitu niliona haikupendeza, ikaniuma hata mimi. Imagine saa hii nimekuwa msick karibu wiki mzima tangu nifuatilie story yako. Nilikupigia simu ikawa sijakupata kwa ile namba ulinipatia. I just need some times tuongee na wewe because kuna kitu niliona na haikunifurahisha. Maybe this is the time. So nakuomba tu tafute siku tukutane tuongee.
Sawa.
Yeah, I do care a lot. Hiyo kitu imeniumiza sana kwa sababu maybe watu understand ile kitu napitia, lakini wanaweza kukujaji, lakini labda unapitia kitu ambao unafaa kukaa na mtu ambaye anakujua tangu ukiwa mdogo. I know you. Unajua the first day vitabu nikikununulia, ukienda shule, ukikaa hapo. So tuko na kitu tunaweza ongea na wewe, lakini watu wengine wanakujaji, but mi sikujaji kwa hata mi sijakuwa mzuri. No, no one is perfect, but kuna chance ya pili ya kurekebisha vitu. Uko na life mzuri pale mbele, and I believe ile ulikuwa unaambia watu hautamaliza hii mwaka, utamaliza. Hiyo kitu imeniumiza sana. Utamaliza. You will.
I promise you. Everything itakuwa okay.
Okay, daddy.
Yeah. So tafuta siku, wewe endelea na life yako. Ya, endelea kuchat na watu, lakini nimekuambia tutafutane baadaye. Namba yangu unajua tu, ndio tukaone huyo msichana. Ndalawa natutaka. Ni utanipatia location, nitamwendea mwenyewe Sunday.
Okay, daddy.
Yeah.
Alafu
Yeah.
nafaa kuona mom, so nitaenda alafu ndio tuende kwa sis, si ndio?
Yeah, utapanga tu. Me I have no problem. Hii dunia sasa inafika mahali tu, we need peace. We need peace.
Okay.
Yeah, hata ukitaka kwenda kwa mama unaniambia tu.
Hello.
Unaniambia tu.
Okay.
Tunaenda.
Okay.
Nitakuwa na wewe hapo.
Mom comes first.
Yeah. Haina shida, niko ready.
Okay.
So, sawa, endelea we. Endelea tu na watu wako. Tutafutane.
Guys, huyo amekuwa hapo ni babangu. Mtu asimtukane, mtu asimtusi. Please, nawaomba. Huyo ni baba yangu. Tafadhali nawaomba tu tuheshimiane. Yes. Please. Tusiendelee kwenda kuongea mambo yake. Niishe hapo. Please. Inaweza ishia hapo. Unamtaka, kuna mtu ameniambia unataka babangu.
Sielewi.
Nini tena? Zivae
At least ametuma ukasmile.
nani?
Na huyo wa comment section.
Anakasema. Hao watu wanataka babangu.
Eh? Mimi atachukua mahali ni wewe. Oh. Joko anataka babako itabidi uamuoe. Aoe. Eh.
Ati connect, ati huyu mpaka aliambia connect me supporter. Surely. Unaona wazimu vile inafika hapa. Walai. Nyi wanawake muniache. Guy, what is wrong with you? Supporter wanataka babangu.
Eh, naweza kuwa your step mom mzuri sana.
Eh?
Eh, nikuwa your step mom.
Eh?
Nita misbehave. Sita misbehave, sorry. Sita misbehave. Nitakuja tu kulinda boma.
Wendo karibu kwa familia.
Asante my daughter.
Eh.
Tumekukaribisha na roho moja.
Asante, asante.
Ndio maana tulikuwa tunaelewana, kumbe ulikuwa ukuwe my mom.
Eh, Kioi, unajua nitakuwa nikikuita my son. Unaona? Connect me na baba.
Hii live nimeendia hapo. Ah, ah. Hata siku ya kotini mimi ndio nilikuhepa, alikuwa anataka kunirepa.
Sasa ungelipiwa na hata huku unasimamisha Kioi, miguu zilikuwa zinaenda hivi.
Nani alitoroka? Nilikuwa nasimamia nini gari?
Ati Don King amenimiss. Si hiyo ni uongo.
Hebu tulie kidogo nikuulize. Bado mpaka saa hii bado wewe ni pastor?
Ah, si mimi ni sasa ni muibi.
Alafu kuna watu wawili wamenishangaza kwa hapo.
Si uliniambia nitakufia huko.
Wacha nikuelezee kuna watu wangapi
Nitakufia mimi.
Wananishangaza kwa hii app.
Ehe, unashangazwa na nani?
Wewe ni wa kwanza
Ehe.
na Rish Kamunge.
Ehe.
Hizi nyimbo mnataka kutoa, mnaimbia nani exactly? Because matendo haiendani.
Si tunawaibia kwa dirisha kwa studio. Hai, we Don King, we Don King unakuwaga muogo sana wewe mafi.
We Kioi vipi? Aterere Kioi tuta Kioi.
Niko salama sasa.
Tata AC nimekumisi. Yaani mimi nakutafutanga kwa simu hata ushike.
Ulianza kunitafuta lini? Mimi nilishindwa kuingilia vita za Wajaluo, niliona Sidi ataanza kuniambia pia wewe unachukua my ex.
Kutaba.
The Don, unaona sijamalizana na vita za Wakikuyu na wewe unataka kuniweka kwa nini? Kwa vita za Wajaluo.
Ukachiti na hiyo kilema yako. Unakaa kondakta ya Embassava. Sasa Rish Kamunge unaimba nini? Unajua tu kenye tumekuwa tukitenda. Uko kwa hii hapa. Tukifanyia watu. Na ni mbaya. Sasa inakuwa tukiimba kwa majani chai nashangaa kwenye msichana naye nini? Eh? Mimi nimenyamaza, sitaongea mingi huko. Napenda huyu mtu hivyo bure tu. Ehe. Mi napendagwa. Hata moja na pesa. Hujajua bado. Mi nijue. Jua. Jua.
Ndio kisu iko wapi? Oh yeah.
Hello.
Halo mama.
Uko aje mtoto wetu?
Niko njaa, nitumie chakula.
Ya so moja ugali omena.
Ugali omena. Okay, sawa. Ugali omena. Guys, follow Familo, follow Amilo. Nitumie ugali omena ya so.
Uko aje lakini?
Si nimesema niko njaa.
Oh, uko aje azin uko aje?
Wewe please.
Achana na ugali omena na kutumia saizi.
Angalia.
120.
Angalia hapa.
Oh. Wow.
Uniambia kama
Wow. Si ni mrembo. Hey. Sasa mrembo, hebu nisalimie.
Poa sana.
Uko aje mrembo?
Niko poa.
Mi naitwa Milo, kazini wa Peter.
Ala, shemeji.
Ah.
Ha?
Eh.
Kuna mtu amesema hata mimi narudi ule mlevi wangu.
Ambiwe si mlevi.
Lakini wewe bwana nikuulize, mbona umeshinda kuninyima?
Kununua nini?
Hmm? Hizo vitu zingine unanipea yes, lakini mbona unaninyima kwa kanini ka kesi jinja?
Ah, kuna pombe. Weka soba. Si ndio? Ongea na shemeji.
Ameloa, hebu fanya ile kitu. Ama mimi nikuwe mlevi nipende hivi.
Nieleze.
Kai, kai, umekuwa kubaya. Tulia kidogo. Shalina anapiga simu.
Nani?
Kwani sasa ni pretty. Utaona saa hii akianza kuleta shida.
Waambie wanifollow, waambie hao watu wako wanifollow.
Huyu akupikie proper. Huyu ni mali ashaiva. Atipanda juu salimie ke koa hivi. Keti bwende. Kaa hapo chini. Vumilia. Vumilia. Jackie mambo? Jackie. Amkeni mniendee kitu yenye nataka.
Sijui mahali club ziko.
Mimi nitakuendea.
We Jackie hakuna.
Ai, Jackie nikutumie.
Ah, nitakuendea Peter.
Kwenye huko nje.
Hmm?
Mbona wanakunyima kitu?
Utaenda? Ah, nyuma kwa nini?
Eh, mbona
Hebu acha kwanza tukunywe maji alafu tuende nayo tukunywe maji.
Eh, maji ndio poa. Sasa nimekupea maji.
mzinga hata ni mzuri.
Hey, Jackie.
Jackie iko mbali wapi?
Jackie hata Jackie hujui hata mahali club ziko.
Iko mbali wapi?
Ni mbali.
Si mbali.
Mbali wapi?
Unaenda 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 alafu unaenda.
Si mbali, tunachukua tu boda.
Nikwambie ukweli. Na tukitoka kwa hii building next hapo kuna street. Kuna containers ziko hapo. Tunaingia hapo sawa? Okay.
Ah, Jackie wewe unaenda wapi?
Ah, mimi naenda kuongea simu, sitaki kudistract.
Ati
Jackie, kwani unaenda peke yako?
anaongea na simu.
You have received. Hii ni pesa tunapokea. Ni pesa jeneza wanachanga by the way. Yaani yeye pesa yote wametuma. Guys, follow Amilo amenitumia pesa yenu ya unga. Nakula hiyo pesa yenu. Kwani vitabu kwa wangapi?
Niachane hiyo story.
Wacha nikwambie kitu. The next thing I'll do, I'll break this phone. If you will not stop what we have just agreed.
So,
Have we agreed on that? Yes?
Yes.
Can you stop that? Please. It is so wrong to do that. Stop it. It is not even pleasing me. Salome bwanangu.
Really? Kama.
Na kama live tena saa hii. Wacha tumalize ngono.
Next. Next. Simuandike. Ama mmechoka? Next. Andikeni. Next. Poa sana Fei. Next.
Your lips is shaking. Why? My lips are not shaking. No, amesema vibaya. Amesema vibaya. Kwani huyu ni bubu? Haongei. Nani ni bubu? Who is bubu? Nani? Moderator. You once bought me a lunch, thank you. Moderator. Mtu yoyote analeta negative thing, just block. Me, I'd rather even have one follower. Wenye tunaheshimiana. Mkono ni cock. Eh, si mkono ni cock. Next. Mkono yangu ni cock. Next. Mkono yangu ni cock. Next. Nini ingine? Mjai niambie TikTok. What else? Si muandike. Mumechoka? Mimi nataka mjitoe. Shilenga no, silengi. Mimi nawasikiza. Na sinaangalia tu. Nawaangalia. Amen. Guys, mko na wivu. Huyo ataniona. No one is perfect. I love you, Chinedu. I love you too. Huyo ataniona. Si mtasikia. Si mtasikia. Mwingine? Nani huyo mkukosea? Hakuna mtu amenikosea. Ni watu wa comment section wanaandika machungu yao. Mimi nataka mnitolee machungu. Mimi nataka yani toa machungu. Pumua. Breathe in, breathe out, toa machungu. Wewe ukai koko. Aha. Unaishi kwa mabati style up haters. Acha nikwambie, ule mtu mwenye amekushinda kwa maisha hawezi kukutukana. The person who is below you ndio atakutukana. Kama mzee aliomba msamaha isiwe. Aha. Wengine, I love you too. Mwingine, hebu andikeni. Mwingine, next. Simwandike haters, andikeni, andika. Next. Uliunda simu na sikuunda, wameanza kuogopa, si ndio? Nashangaa mimi si niko hapa naangalia, tuko tu tunawaangalia. Imagine tuko tu hapa tunawaangalia. Thank you, Faith. Wengine mumechoka, mumechoka, mumechoka. Are you tired? Imagine umekaa kwa live yangu unanichukia, unanitusi na unijui. Imagine uko kwa live yangu unanichukia, unanitusi, mpaka unatusi kizazi yangu na unijui. Na unijui. Mafla nakupandisha kidogo tu. Na unijui. Imagine, na unijui. Uko kwa live yangu una twerk. Hey, now you don't know me. No, niko sawa mimi. Na unijui. Ujue hata ni wapi maybe tutawahi cross maisha.
Ai, nani amenipandisha? Nilikuwa kwa guest.
Eh, ulikuwa kwa guest mama. Mute tu.
Wacha nirudi, nikomboka hapa chini. Wacha nika hapa chini niko job.
Sawa. Stay away from Jennifer. Mi hizo ni viumbe niliblock last year. Imagine sim blocking. Me don't even watch her lives. Maybe nikimpata tu kwa platform zingine. I don't watch her. I don't talk about her.
Imagine. Tuko na uchungu. Akifikiria bado nakula na kijiko, hataki nikule na kijiko. Nataka nikule na nikose hata kukula. Kuna mali alikuwa ameenda kuangalia kuna post mali safi alikuwa amepost. Nikasema hebu niangalie comment section. Imagine mtu ako na mpaka audacity ya kusema ati the man is beautiful than the wife. Aliandika hivyo. Sikuongea, hata sikumtusi. Imagine the man is beautiful than the wife. Aliandika hivyo. Anafikiria ati nitarukaruka nianze kumtukana. Imagine I cannot. Siwezi argue na mtu kama yule. Siwezi, imagine siwezi argue na mtu kama ule. Siwezi. Siwezi argue na mtu kama ule. Ai. Nani amemweka amepanua huyu? Mshirinkini guys. Mshrink. Siwezi argue na mtu kama huyu, imagine. I cannot. I can't argue. Somebody like that. Class yangu. My class, please. Not my class. Hi. Not my class. Tabia za mama waba. Not my class. No, not my class. Mimi nimeenda shule bwana. Nimesoma. Uh-uh. Mm-mm. Come on. No. Andikeni next. Next. Andikeni. Niko hapa. Nataka kuwasikiza. Mwingine unasikia kutupa frustration yako kwa comment yangu. Mwingine mwenye anasikia kutupa frustration kwa comment. Mwingine mwenye anasikia ako frustrated, anasikia kunitusi. Mwingine simuandike. I love you too. Thank you, KK. This the Chinedu we want. Nimetoka mbali, guys. Mi nimetoka mbali. We, one day niliwaambia next year but one, 2028, 2008, 2028, I will give you my story. That was April on the 14th. I will give you my story. I will give you my story. Nipatieni tu mwaka ngapi? Nipatieni 2 years. I will tell you my story. Nipatieni 10 years, 2 years. I will tell you my story. Niliwaambianga hiyo kitu, wale mnakujanga kwa live yangu. Mnakumbuka nikiwaambia hiyo kitu? 2028 April 14th. I will give you my story. Ukikufa. Nikufe kwa nini? Mimi I'm still very young. Mimi sikufi saa hii. Mimi nikikufa nakufa nikiwa nimezeeka. Inshallah. Wenye Mungu atapanga. I will give you my story. Amen. Take your time. You will be patient. Hapo sasa, mimi napenda sasa watu wako patient. Inshallah, Mungu ndio anaekanga binadamu, but one day I'll tell you a story. Mungu ndio anaweka binadamu, but I'll tell you a story. Hata huyu ajui. Ajui. We'll sit down na uniambie kweli Chinedu. Yeah, I will tell you a story. Mwingine mwenye nasikia kutoa frustration ndio nipandishe marafiki zangu wako hapa. Mwingine mwenye na feel anakuwa anasikia kunitusi atoe frustration. Andika. Andika. Mwingine mwenye na feel kutoa frustration. Yaani umekuwa hapo kwa comment section umekazwa, unasikia kunitusi uende nikublock uende. Nitusi. Release it. Release. Release that ninio.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.